Yes bwana, Mr. Pimbi, moja kati ya kitu ambacho pia kimeleta hapa bwana, tunafahamu kwamba nyimbo mpya ambazo zilizotoka wiki iliyopita zilikuwa kibao sana. Kuna Mr. Nay, Bachelor, Lord Music Kosa, Platform Ololo, Darasa featuring ZUCHU, Romeo, Harmonize na Nusu, Rayvanny akitoa Hongera, Lava Lava featuring Diamonds, Kibango, Fina Tititi, Haitham Kim, Kariakoo, Manengo featuring Hip Hop Artist Oya Mzee, Mocco Genius featuring Alikiba, Mchuchu, Joel Lwaga, Mpango, Lukamba Hela, Msamiati featuring Countries featuring Young Lunya, BBTT. Lakini katika ngoma hizi hapa tumesahau ngoma ya MARIOO, Hakuna Matata. Lakini ukiangalia katika hizi ngoma zote ambazo nimezitaja, ngoma ya Harmonize Mtu na Nusu ndio ngoma ambayo kwa sasa hivi ina trend vibaya, yani kimaisha ina trend vizuri sana. Ukiangalia katika platform kubwa kubwa zaidi upande wa YouTube Tanzania Daily Charts namba 1 Harmonize na Nusu. Ukija pia katika trending music video upande wa Boomplay, I mean about trending music video gaining the most buzz on YouTube Harmonize. Nafasi ya pili ikiwa ni Lava Lava featuring Diamonds, namba 3 Hakuna Matata MARIOO, and then namba 4 Darasa featuring ZUCHU Romeo. By the way, Harmonize ameweza kutuachia ngoma yake mpya Mtu na Nusu ambayo kwa sasa hivi kila sehemu inakubalika, lakini pia baadhi ya viongozi katika nchi yetu wakikubali, na Chalamila moja kati ya viongozi ambaye amesema kwamba katika huu mwaka wa 2024 Mtu na Nusu ndio ngoma yake. Nataka tuzungumzie hapo.
Lakini pia ukiachana na Chalamila ambaye ndo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Ackson Tulia naye amempongeza sana Harmonize kwa wimbo mzuri, na watu tofauti tofauti wamekuwa wakiupongeza huu wimbo. Kwa hiyo hii inatupa picha kamili namna gani huu wimbo ulivyokuwa bora kweli kweli. Lakini mimi kabla sijaenda kwingine, nataka nikutajie top trending top 12, nyimbo zinazo trend top 12. Kama kawaida ni vyema kuanza nafasi ya 12 mpaka ya kwanza, na nitakuwa nakutajia views. Sawa. Chino Kid yeye yuko nafasi ya 12 na wimbo wake amemshikisha Dawei ukiwa na views 127,000 siku 10. Nafasi ya 11 ikiwa inashikwa na Mocco Genius akimshirikisha Alikiba Mchuchu, ina siku 4 views 123,000. Diamond Platnumz akishika nafasi ya 10, wimbo Mnamleta wa Mama Samia ukiwa na views 230,000 siku 7. Lakini pia nafasi ya 9 inakwenda kwa Divoice Zoba, sawa, la views 237,000 siku 10. Na nafasi ya 8 inakwenda kwa Tito M Yope ikiwa na views milioni 7 wiki 2, sawa. Hiyo nafasi ya ngapi nimesema? Ya 9? Ya 7 bana. Ya 7. Nafasi ya 6 Dulla Makabila views 304,000 siku 11, sawa, Dulla Makabila Furaha. Na nafasi ya 5 kwa Rayvanny, wimbo unaitwa Hongera, amemwimbia Paula, ukiwa na views 798,000 siku 8. Na nafasi ya 4 Bella Komba, mwimbaji wa gospel huyu, wimbo ukiwa na siku 7, views 507,000, jina la wimbo Mungu ni Mmoja, sawa. Hiyo nafasi ya ngapi?
Ya 4.
Ya 4. Nafasi ya 3 inakwenda kwa Darasa featuring ZUCHU Romeo ikiwa ina views 263,000 siku 4. Na nafasi ya 3 inakwenda kwa MARIOO Hakuna Matata views 667,000 siku 8. Nafasi ya pili, ladies and gentlemen, inakwenda kwa Lavalava na Diamond Platnumz Kibango ikiwa na views 320,000 siku 2. Nafasi ya kwanza kwa mwenyewe Kamanda Harmonize Mtu na Nusu siku 3 views 448,000. Asante. Umerekodi? Kwa hiyo sasa tumeshatoka. Nilitaka tuanze na top 12. Na hiyo top 12 tumeimaliza. Tumeangalia zile trending 12 kuanzia nafasi ya 12 mpaka nafasi ya kwanza. Tumejithibitishia, tumeona nani mkubwa, tumeona nani mdogo, Tumeona nani kinda, sawa? Tumeona nani mnyonge. Sasa nataka twende na fakti nyingine. Nataka uende YouTube kwa Harmonize. Nenda kaangalie kwa Harmonize kuna views wangapi, kuna likes ngapi, kuna comment ngapi. Vitu hivi YouTube, likes, comment, views kwa Harmonize, wimbo wake wa Mtu na Nusu.
Vitatu.
Nenda.
Okay, ngoja niende hapa Harmonize. Yes, Harmonize Mtu na Nusu. Okay. Hii ngoma ameachia ni siku ya tatu.
Sawa.
Ina watazamaji 453,000 na ipo on trending namba 1 for music.
Sawa. Sawa sawa.
Ukija katika likes ambao walilike walipenda ni watu 28,000.
Likes 28,000. Twende pamoja mtazamaji, maana nataka msije mkasema Mr. Pimbi siku hizi sitaki kupiga sana kelele. Siku hizi sitaki kutumia nguvu nyingi sana. Nataka kazi iongee, fact iongee, busara iongee, details ziongee, sio mimi. Haya, likes tumepata kwa Harmonize 28,000. Twende likes kwa Diamond.
Twende likes kwa Diamonds. Okay, Diamond Platnumz. Hii ngoma imeachiwa katika akaunti ya Lavalava. Okay, Lavalava featuring Diamonds Kibango official audio ina 325,000.
Mpaka hapo kapigwa viewers, kapigwa kazidiwa viewers. Huyu ana 400,000, huyu ana 300,000. Tena Harmonize ana 500,000 kasoro. Sawa, twende.
Okay, hii ngoma imeachiwa ina siku ya pili sasa na iko on trending namba 2 for music.
Sawa sawa. Mpaka hapo kwa trending pia namba 2 kapigwa chini. Sehemu ya pili hiyo, twende.
Ukija likes 17,000.
Mmeona likes kwa Harmonize 28,000, likes kwa Diamond pamoja na Lavalava 10,000. Mmepigwa gepu. Views, trending ya namba na likes. Anza hapo hapo kwa Harmonize. Anza hapo hapo. Ana comment ngapi?
Okay, kwa Harmonize comment ana comment 4,000. Comment
Hapa ni YouTube, bado tuko YouTube. Comment 4,000.
4,000
Twende hapo ni kwa nani umesema?
hapo kwa Harmonize Mtu na Nusu.
Kwa Harmonize. Comment 4,000. Twende kwa Lavalava na Diamond.
Lavalava na Diamond Kibango hapa kuna 2,000.
4,000 kwa 2,000. Mnaona mtu na nusu inavyowakimbiza? Sitaki makelele sasa hivi, maana mmeanza kuongea Mr. Pimbi wewe chawa tu, unaongea, unasifia uongo. Sasa hivi nataka twende details kwa details, fact kwa fact, busara kwa busara. Tumemaliza hapo, si ndio?
Upande wa YouTube.
Upande wa YouTube. Twende Instagram mjomba.
Tunaanza na Harmonize ama Diamond?
Tunaanza na Diamond huyo huyo na Lavalava wake. Alafu ndo tunaenda kwa Harmonize. Maana tukianza kwa Harmonize watasema mbona unaanza kumhesabia Harmonize? A, twende kwa Lavalava na Diamond.
Okay, kwa Diamond tangu aipandishe hii ni challenge.
No, kwanza niwafafanulie. Hapa kwa Diamond tunachokiangalia, msanii anapotoa wimbo wake huwa anatoa kile kipande cha wimbo cha sekunde kadhaa, anaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hapa tunachokiangalia, tunaangalia views za Instagram, tunaangalia views, likes, sawa, na comment za Instagram. Tumeshamalizana na YouTube, tunaangalia upande wa Instagram, views, likes na comment.